Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea update na content ambazo zimeendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii na habari nzima za usajili na tetesi. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea mara moja tu mara baada ya kutokea habari hizo. Bana, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Cha msingi sana usahau ku drop comment yako hapo, lakini pia utabonyeza alama ya kengele mara tu baada ya kusubscribe. Bana, hii hapa update nimekuletea ili uweze kujua ni wachezaji gani ambao watabakia, wataondoka katika klabu ya Young Africans ambao watapewa thank you katika klabu ya Young Africans. Sasa mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nikuletee tu hii hapa update ili uweze kujua mpaka sasa ni watu sita ambao thank you zinawahusu sana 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 katika klabu ya Young Africans. Tukianza na Joyce Lomalisa ambaye tayari mbadala wake ameshakuja, Chadrack Isaac Boka ambaye ametambulishwa tayari kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mtambala, ambaye tunaambiwa Chadrack Isaac Boka anamwaga maji vile vile kama jinsi ambavyo alivyokuwa akifanya kwa ustadi mzuri kabisa Lomalisa Mtambala. Lakini pia namba 2 tunaambiwa ni Joseph Guede ambaye ametimkia huko katika klabu ya Singida Black Star, ambako mchezaji huyu pia ameshakwisha kusajiliwa huko na ameshakwisha kuanguka saini. Kwa hiyo tutegemee katika kombe la Kagame Joseph Guede tutamuona katika klabu ya Singida Black Star. Lakini namba 3 ni Sokudu Makudubela ambaye pia naye anatajwa kuondoka katika klabu ya Young Africans kwa sasa. Pia tumeona hata posti tofauti tofauti za Yanga tumeona pia alikuwa hajapostiwa kwa muda mrefu. Lakini sambamba na Okra Majki ambaye pia aliingizwa katika kikosi cha Young Africans katika dirisha dogo la usajili hapo Januari, lakini pia tunaambiwa ataondoka katika kikosi hicho cha Young Africans. Lakini watatu ni Zawadi Mauya ambaye tunaambiwa kwamba ataenda kujiunga na kikosi cha Pamba Jiji ambacho kimeshakwisha kupanda daraja na kitakuwepo katika kikosi hicho kitakuwepo katika ligi kuu msimu huu, msimu ujao 24-25. Zawadi Mauya ataenda kujiunga na kikosi cha Pamba Jiji. Lakini mchezaji mwingine wa sita ni Metacha Mnata, Metacha Boniface Mnata ambaye alikuwa ni goalkeeper namba 2 katika kikosi cha Young Africans, lakini naye pia tunaambiwa atatimkia huko Coastal Union kwenda kuongeza nguvu katika kuhakikisha wanakwenda kushiriki vyema na goalkeeper huyu ambaye ni Metacha Boniface Mnata ambaye ataenda huko katika kikosi cha Coastal Union. Bana, haya ni baadhi tu ya majina ambayo yatakwenda kupewa thank you na wachezaji hawa wataondoka klabuni hapo na badala yake watakuja wachezaji wengine kama ambavyo wameshakwisha kutambulishwa kina Prince Dube, Clatous Chota Chama akitambulishwa, Boka Isaac ambaye pia ameshakwisha kutambulishwa, na pia ametambulishwa kipa ambaye mara tu baada ya kusain ametambulishwa kipa huyo Abubakari Konei ambaye alikuwa ni kipa wa Singida Black Star akitokea huko katika klabu ya Geita Gold. Bana, nikwambie tu kwamba endelea kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, utakuwa umeruhusu notification ili kuwa wa kwanza kupata habari ambazo tunakuletea kwa wakati kama huu hapa. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Kevin Nashon. Hakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram ambapo tunapatikana kwa jina la Da Trend. Bana, kwa muda mwingine, bye bye.